Okay, basi hamna neno, sukuma tu hapo.
Hapa.
Eh.
Ah, sawa.
Nini choo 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 choo. Sasa naomba unisikilize, sawa? Hapa nje kuna mgeni, ushanielewa? Huyu mgeni ni mkurugenzi wa kampuni moja kubwa sana hapa Tanzania, sawa? Inatakiwa tupige hela nyingi. Ambacho hataki yeye ni mahusiano. Yaani akigundua mimi na mahusiano, tumepoteza nini? Tumepoteza dili. Sasa fanya kitu kimoja, chochote kitakachoendelea, kubali, sawa? Wewe kubali, mimi nitajua nachezaje. Kubali wiki hii, sawa? Na mpango nikuletee gari mpya, rangi utachagua wewe sasa. Sawa? Sasa kaa pale, rangi utachagua, sawa? Haya. Waifu.
Mbona unanipokelea nje vipi?
Ah, usishangae sasa mimi mahaba si nimeshabarikiwaga kitambo. Unajua ninachokupendea wewe ni uelewa. Aje. Ingia ndani. Ah, karibu sana.
Ah, asante.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ni kwako, sio kama kwako. Karibu sana.
Na huyu nani?
Huyu bwana ni mpenzi wa rafiki yangu.
Sasa rafiki yako unafanya naye nini hapa?
Ah, alikuwa kapita, sawa, akasema atulie hapa, jamaa akija atamchukua.
Mm.
Eh?
Mm.
Ah, yaani
Yaani apite tu akae hapa tu mkoa wawili.
hiyo ilikuwa inashindikana miaka ya nyuma. Sasa hizi watu wenyewe sisi sio waroho sana.
Wewe. Wewe.
Mimi nakwambia
Mpenzi wa nani?
yaani anyway, hebu ngoja nisionekane mimi, sipendagi kuonekana mimi, ngoja nichukue simu hapa nimpigie. Sipendi kuonekana kama labda na ficha.
Mm.
Haya, ngoja tumpigie tu. Ngoja tumpigie tu ili usije ukaona kama mimi naweza nikakudanganya sijui.
Mm.
Ah, ngoja iite hapa.
Huyo nani bwana mbona
Ah, ni Madirisha sasa mimi namba ya mshikaji hata usiku. Eh, Madirisha. Hebu sikia. Hebu njoo mchukue mpenzi wako bwana hapo. Ushataka kuniletea msala bwana. Ah, haya.
Mm. Kwamba alikuwa njiani au?
Mimi bwana sipendagi kabisa kuonekana Mswahili. Kama nilivyokuambia mimi sipendi kabisa kuonekana Mswahili. Kwa kila kitu waga naweka sawa. Haya. Si nilikuwa Madirisha.
Niambie, niambie.
Jitu la misingi.
Ah.
Karibu sana bwana.
Sasa na wewe kwa nini umekaa hapa muda mrefu hivyo?
Ah, sasa sikia.
Hem tuondoke.
Hebu kaka.
Tuondoke sasa.
Kaka. Hebu nisikilize.
Ah.
Hebu nielewe bwana.
Unajua mimi wakati naingia, mimi nilijua kabisa kwamba mimi mpenzi wangu yupo.
Eh. Eh. Eh, ni huyu eh.
Sawa. Lakini sasa mimi nilitaka nione huyu amefunzwa?
Eh.
Kwao amefundwa kwamba ataniona mimi nimchukue mwanamke mwingine tuondoke, alafu yeye amekaa tu ametulia.
Eh.
Na yeye alivyo sasa cha ajabu, na yeye akawa amekaa tu ametulia.
Utamweza huyu bwana, watu wa zamani hao watu wa misingi.
Na mwingine mkuwe mmefundwa nyumbani. Ah, tuondoke.
Eh, misingi.
Kaka, sisi tunaondoka bana.
Bwana tutawasiliana.
Haina shida kaka.
Ah.
Hebu tuende bana wewe. Unajua kuna muda vitu kama
Shemeji, subiri kwanza. Hivi inawezekanaje Dula kaniita mimi shemeji yake? Eh? Yaani wewe ni bwana wangu mimi kivipi yani inakuja kujaje hapa?
ah.
Mbona kama mna siwaelewi, mnanichanganya.
Sasa sikia bana, nikwambie kitu shemeji.
Eh?
Hebu tuache shetani apite bana, sawa? Unajua yule pale, yule ni mtu wake wa karibu sana, sawa? Alafu ana mipango mikubwa sana.
Mtu wake karibu ndo kaniita mimi wewe ni bwana wangu eh?
Wale wana mipango ya kiuchumi, yaani inawezekana wewe maisha yako yatakuja kuwa mazuri kupitia wale. Yaani wale wakija kufanya vizuri mipango yao ikawa vizuri, watakuwa vizuri, maisha yako yatakuwa mazuri kupitia wale.
Ah, hebu tuende kwanza tukaulize. Twende.
Sikia bana, hebu sikia shemeji, sikia. Hebu tuachane mambo, hebu tumpitishe shetani, sawa? Mimi nataka nifanye kitu kimoja. Mimi nataka leo nitumie pesa. Nitumie pesa, wacha tu niingie hasara kwa sababu yako, sawa? Nikupeleke sehemu ukanywe juisi ya miwa ya buku. Ukae pale ya baridi. Ushushe kwanza hasira. Alafu yeye Dula atakuja kukupitia pale, sawa?
Mimi kama nilivyokuambia bwana. Sawa. Mimi katika kitu siwezi na sijawahi ni kudanganya, hasa mtoto wa kike. Nidanganye ili iweje? Eh? Yaani kwa nini nidanganye?
Kumbe una uhakika huyu ni mwanamke wake?
Jamani,
Maana kama amekuja amekuwa confused ananivuta mimi why? Ina maana hata marafiki zako hawajui mimi ni mkeo kwa sababu mimi sio mpenzi wako tu.
Katika kitu siwezi kufanya, mistake siwezi kuifanya ni watu kumfahamu mpenzi wangu. Sawa? Kwa sababu siku hizi dunia imechange. Mashemeji, yani hilo jina ndo limekuwa la watafunaji. Wanajiita mashemeji. Kwa hiyo sipendi kabisa ili ninapombamiza mtu awe hajui awe anajua, mimi najua na mkomeshaji.
Wewe.
Sisi wengine bana bado tuna mapenzi ya kikuli ya ukorofi. Kwa hiyo vipi sasa? Tunakula kwanza au tule ndo tule? Sema kula ndo kule kule. Acha tukale bwana.
Huyu nani tena?
Twende.
Simu yako inaita.
Hizi namba ngeni achana nazo bwana, naomba twende tukapumzike.
Simu inaita, pokea.
Sasa
Kaondoka mwanamke hapa sasa hivi. Pokea simu.
wengine madeni haya.
Kama deni nitakulipia. Na una shilingi ngapi?
Kama unalipa sio kesi kwa sababu ngoja tulipe.
Pokea.
Halo?
Unaona sasa?
We Madirisha.
Huyu nani? Huyu nani?
Madirisha, hebu nisikilize. Huyu Madirisha.
Huyu nani? Mbona unakata simu?
Hebu nisikilize kwanza. Huyu Madirisha ana michezo ya kitoto. Ushanielewa? Hapo kabadilisha sauti. Ngoja nimpigie.
Mimi huyu ndugu yako naona ana michezo ya kitoto.
Ngoja nimpigie. Subiri. Ngoja nimpigie kwenye namba yake. Ngoja nimpigie kwenye namba yake usikie hapa. Ngoja. Mimi na yaani utaniona mimi yaani kama mbabaishaji lakini
Wewe kweli mbabaishaji. Kwa sababu mimi nishakuta mwanamke hapo umeanza kuniletea habari siku hizi mwanamke wa rafiki yako kaja hata kunibeba mimi.
Madirisha. Mbona michezo ya kitoto rafiki yangu? Hasa kwa nini umebadilisha sauti mzee?
Michezo yenu sio mizuri kabisa. Mimi sijapenda.
Jitu la masiala ile. Alafu umebadilisha na namba rafiki yangu. Yaani umeniletea kesi rafiki yangu.
Aongee kama mwanamke sasa nimsikie. Kama alivyoongea mwanzo abadilishe sauti. Aongee sauti ya kike kama alivyoongea.
Hemu sikia. Hemu ongea vile vile kama wa kike.
Ah, mwambie asijali, mimi naweza. Naweza hiyo. Baba samahani. Unaweza ukapokea simu ukasema tu halo mambo.
Ah, umesikia?
Nyie bwana michezo ya ajabu nyie.
Sema.
Umeona hiyo mzee? Naweza.
Ah, basi sikuwezi kaka.
Nyie mna michezo ya ajabu.
Aya, Madirisha.
Ah.
Aya, unajua.